Tukio la baadhi ya waandishi wa habari kuzuiwa kufanya kazi yao, kukamatwa na kudhalilishwa lisifumbiwe macho hata kidogo. Tumekuwa tukishuhudia katika matukio kadha wa kadha huko nyuma waandishi wa habari wakikamatwa, kupigwa na kudhalilishwa huku vyombo vyao vikiharibiwa kwa maana ya vitendea kazi, wakiwa kazini kutekeleza majukumu yao kihalali kabisa. Jana Septemba 23 mwaka 2024, wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiwa kinajiandaa kufanya maandamano jijini Dar es Salaam walioyaita ya amani ili kufikisha ujumbe wao kwa wahusika ambao ni serikali kuhusiana na masuala ya utekaji na mauaji ya watu ikiwemo kuomboleza kifo cha kiongozi wao mwandamizi Ali Kibao. Tumepokea taarifa ya kusikitisha kwamba baadhi ya waandishi wa habari kutoka vyombo ama baadhi ya vyombo vya habari kama Mwananchi Communication, East African TV, AP na wengineo wamekamatwa wakiwa katika majukumu yao ya kawaida ya kuchukua habari ili kuhabarisha umma kinachoendelea kuhusiana na maandamano hayo ambayo Chadema walidai ya kuwashirikisha Watanzania wote pasipo kujali itikadi za vyama vyao. Chanzo cha video hii ni EATV. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kusubscribe na kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, lakini maua yako mengi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia. Polisi na wanahabari tumekuwa tukitegemeana katika majukumu yetu, hasa wakati wa utoaji wa taarifa kwa umma kuhusiana na matukio mbalimbali. Lakini hainiingii akilini kila linapotokea tukio la polisi kudhibiti jambo fulani, wakiwemo waandishi wa habari wanatubadilikia. Ifike mahali sasa polisi waamue kufanya kazi peke yao, wajifanyie press conference yao, na kama wanayo press release wajue mahali pa kuipeleka, kwani tumechoshwa na kukamatwa, kudhalilishwa, kuteswa na hata kujeruhiwa na kuvunjiwa vitendea kazi vyetu, ukizingatia vina gharama kubwa na wengi wetu tunavinunua wenyewe kwa kuungaunga kutokana na wito tuliokuwa nao na wa kuwawajibikia jamii. Ifike mahali sasa waandishi tuseme vitendo vya kuwakamata waandishi wa habari sasa basi. Taaluma ya habari ni kazi kama kazi nyingine inayotambulika kisheria na tena ni muhimili wa nne unaopaswa kuheshimiwa. Iweje leo polisi wabeze na kudharau, nasi tunaendelea kukaa kimya? Wanahabari, umoja wetu ndiyo nguzo yetu na silaha yetu. Tunapaswa kupaza sauti na pengine kufikisha katika vyombo vya sheria kunapokuja kutokea vitendo kama hivyo. Ni imani yangu Baraza la Habari Tanzania MCT na hata Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, majukwaa ya wahariri na wadau wengine wa habari watasema neno kupitia tukio hili. Video clip inaonyesha mahojiano ya watangazaji wa EATV wakiwahoji waandishi wa habari wenzao wa EATV Mariam pamoja na Peter, ambao walikumbwa na kadhia hiyo ya kukamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi Msimbazi.
Zikapita kama dakika 5 dakika 10, wakahamia kwa waandishi wa habari, ondokeni.
Wakati huo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa hajafika bado.
Sasa hapo eneo la Ilala Boma.
Hapo Ilala Boma. Ah, okay, sawa.
Ehe, Mbowe alikuwa yuko Magomeni Mapipa. Yes.
Ah, kwa hiyo baadaye baada ya kuwatawanya mkaambiwa waandishi wa habari ondokeni.
Waandishi wa habari ondokeni. Na sisi kwa sababu unaambiwa ti sheria bila shuruti.
Sheria bila
Na unajua wale kwa sababu walikuwa wana mitutu, wamebeba mabomu, kwa sababu hapo ndo ambapo tumekatazwa kukatiza, tukutane kwa mbele kidogo. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tukasogea kutoka tulipokuwa.
Ndio.
Tukawa tunasogea eneo la mbele kidogo karibu na ile kona kuelekea kama unaelekea Ilala sokoni kupitia Palamada Hoteli.
Ndio. Okay.
Tumesimama kwanza, wakati tunavuka barabara tumewapita mapolisi, msipige picha, hapo na OCD. Wakamateni wale.
Tofauti na ile ambayo mliwapita mkaambiwa msipige picha eh.
Tofauti na wale ambao tumewapita.
Aha.
Tofauti na wale. Kwa hiyo wakatoka kule vijana kama wanne watano nduki wameshika mitutu.
Mhm.
Wakaja pale wakatufuata.
Mhm.
Twendeni huko, twendeni huko. Kwa sababu hatujafanya kosa lolote, hatujafanya jinai.
Mm. Ndio.
Basi tukatii sheria bila shuruti.
Ndio.
Jeshi la polisi tunafanya nao kazi kwa muda mrefu sana, na sidhani kama tuna tofauti nao, kwa sababu mara zote tumekuwa tukishirikiana nao, na wao mara nyingi wanasisitiza kwamba jamani, tunawategemea katika kuhabarisha taifa na jamii na nini kwenye masuala mengi, sawa.
Yeah.
Sasa ile gari ilipokuwa imetoka kule tulijua labda inapitiliza. Kwa hiyo iliposimama kaamriwa wale vijana wao waje wafenyeje, watuchukue. Nikamwambia Mariam wanakuja kutufuata, lakini haina shida kwa sababu sisi tupo kwenye majukumu ya nini, ya
Yeah.
Ni
kazi. Basi walivyokuja pale, ongozeni huko. Tukaenda kufika pale tukaambiwa ingia kwenye gari. Umeona? Tukamwambiaje, lakini sisi tupo kwenye nini? Kwenye kazi.
Na mkajitambulisha.
Yani mimi sina haja ya kujitambulisha. Kwa hivi jinsi nilivyo, na kamera na kikoti hichi.
ndio, kwa sababu tayari, yeah.
Kwa hiyo walijua nyinyi ni wanahabari.
Kitambulisho.
Yes.
Wanahabari, umeshaelewa?
Yes.
Huyu ana mic ambayo ina logo.
Na logo East Africa, yes.
Yes.
Basi tukaingizwa kwenye gari ya kwanza, akatambia tuwezi kuenea, shukeni, ingieni kwenye Defender. Kwa hiyo tukapanda kwenye Defender ile. Yaani mimi kitu ambacho nataka labda nijue, hivi ukikamatwa una haki ya kutoa taarifa aidha kwa mwajiri wako au kwa mtu yote muhimu ambaye anatakiwa kujua taarifa zako kwa wakati huo?
Mm. Lazima ni haki yako kutoa taarifa na kumjumlisha bwana, mimi nipo napewa kitu fulani hivi. Yeah.
Kwanza ni haki yako kuambiwa unakamatwa kwa kosa gani, lakini
Sasa mimi kwa kosa gani? Niliuliza kwanza nikasema sasa tunaenda kwa kosa gani? Hatukujibiwa chochote. Mimi kilichoniumiza zaidi ni dereva sasa wakati anakuja, yani ni kama muda sekunde 30 mpaka 45 tulivyofikishwa kwenye gari pale, tumeingia kwenye gari sasa gari inaanza kuondoka, dereva sasa ndo anapiga simu.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoa simu kupokea ili nimwambie bwana sisi tumefenyeje, tumekamatwa. Ile simu ilivyonyakuliwa unafikiri alipita mwewe.
Mm. Mm.
Alafu nikapigwa biti zito sana kwamba wewe una haki gani ya kuongea na simu wakati umenani uko hapa?
Nakwambiaje?
Nani lete simu hiyo? Akachukua. Tutakufinyanga finyanga. Basi ikabaki ninamwangalia tu yule askari, nikamwangalia.
Ehe, baada ya hapo kufika kituoni, kituo gani mkafikishwa kituo?
Tulipelekwa Msimbazi Polisi. Tulivyofika pale tukaingizwa kituoni pale. Nilijaribu kuomba simu kwa ajili ya kutoa taarifa, lakini ikawa kama vile ndo natengeneza kosa sasa. Umeshaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo basi ikabidi nitulie nisubiri kinachofuata. Baadaye walitutoa pale wakatupeleka kwenye chumba kingine. Wakaja baada ya kutupeleka kwenye kile chumba sasa ndo sasa tunataka kuchukua reference sijui na nini. Wakaandika majina pale, umri, sijui chombo gani, wakashikishwa karatasi, wakapiga picha zile. Tukakaa kama lisali masaa mawili.
Hapo.
Nilivuliwa mkanda, nikavuliwa viatu, nikapekuliwa, nikakabidhi kamera na nini, na hichi kikoti aliniambia vua kikoti, nikavua kikoti. Umeona? Sasa wakati wengine wanakamilisha ili tuingizwe nani, tuingizwe mahabusu. Sasa wakati ndo tunaweka foleni ya kupelekwa kule lock up. Mtu wa mwisho ambaye alikuwa anasubiri amalizie kuainisha vitu vyake. Ghafla ndo kuna askari akaja pale akisema, mkuu wa kituo anawahitaji hawa watu, wapo wanne sijui wangapi, waandishi wa habari wapandishwe juu. Kwa hiyo tulipofika kule kwa mkuu wa kituo, akatuuliza pale, bwana wewe, kila mmoja akawa anamuuliza chombo gani wewe na nini na nini, ilikuwaje? Tukamuelezea.
Na vitambulisho, tukamwambia vitambulisho, mna press card? Tukamwambia tuna press card, tuna vitambulisho. Viko wapi? Tukamwambia bado vimeshikiliwa chini. Kwa hiyo basi tukaambiwa na yule askari tushuke tena chini, tukapewa vitambulisho vyetu, tukarudi tena juu. Kwa hiyo akavichukua vile vitambulisho, akavicheki, akavipiga picha na nini. Basi baadaye akatuambia tu bana, nyinyi nendeni, unajua kwenye kazi saa nyingine kunatokea sintofahamu na nini. Umeona, nyinyi nendeni tu mkaendelee na nini na majukumu.
Nendeni, hamna makosa yote.
Hatukuambiwa sisi kosa letu. Yaani sisi mpaka tunakamata tunaenda tunafika kituoni hatujui kosa letu ni nini. Hakuna ambaye alikuwa anajua kosa lake. Kwa sababu hata wale walitukamata hawakutuambia sisi tuna kosa lipi.
Ndio. Kwa hiyo mkaachiwa.
Kwa hiyo ndo tukaachiwa kwa design hiyo.
Na kwa upande wa taarifa ya kutoka gazeti la Mwananchi inasema polisi jijini Dar es Salaam wamewakamata waandishi wa habari wawili wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL kwa nyakati tofauti tofauti wakati wakiripoti maandamano ya amani yaliyoitishwa na Chadema. Hata hivyo, mmoja ameachiwa. Taarifa hiyo inasema kwamba mpaka sasa jeshi hilo linaendelea kumshikilia Lawrence Mnubi ambaye ni mpiga picha video photographer wa Mwananchi aliyekuwa eneo la Msimbazi akitimiza wajibu wake wa kuhabarisha umma akiwa na kitambulisho na vifaa vya kazi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya sakata la Septemba 23 mwaka 2024 ambayo imetokana na maandamano. Kama utakumbuka, Septemba 11 mwaka 2024, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe alitangaza kufanyika kwa maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na kuuawa, akiwemo alikuwa kiongozi wake mwandamizi Ali Kibao. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo. Kwa mujibu wa taarifa ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Bwana Mbowe, alisema kuwa wameamua kuweka mkazo wa suala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujiuzuru kwa waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya uwajibikaji. Na kwa upande wa taarifa ya kutoka gazeti la Mwananchi inasema polisi jijini Dar es Salaam wamewakamata waandishi wa habari wawili wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL kwa nyakati tofauti tofauti wakati wakiripoti maandamano ya amani yaliyoitishwa na Chadema. Hata hivyo, mmoja ameachiwa. Taarifa hiyo inasema kwamba mpaka sasa jeshi hilo linaendelea kumshikilia Lawrence Mnubi ambaye ni mpiga picha video photographer wa Mwananchi aliyekuwa eneo la Msimbazi akitimiza wajibu wake wa kuhabarisha umma akiwa na kitambulisho na vifaa vya kazi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya sakata la Septemba 23 mwaka 2024 ambayo imetokana na maandamano. Kama utakumbuka, Septemba 11 mwaka 2024, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe alitangaza kufanyika kwa maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na kuuawa, akiwemo alikuwa kiongozi wake mwandamizi Ali Kibao. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo.
Kwa mujibu wa taarifa ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Bwana Mbowe, alisema kuwa wameamua kuweka mkazo wa suala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujiuzuru kwa waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya uwajibikaji. Mwaka 2018 Umoja wa Vilabu ama Klabu ya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC ulilaani vikali hatua ya jeshi la polisi kuwakamata na kuwapiga waandishi wa habari wakiwa katika hatua ya kutekeleza majukumu yao ya kazi. Mkurugenzi mtendaji wa UTPC Kashan Abakari alieleza alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza mara baada ya waandishi wawili Sita Tuma wakati huo akiandikia gazeti la Tanzania Daima na Silas Mbise wa Uwapo Radio kukamatwa na kupigwa na jeshi la polisi wakati wakitekeleza majukumu yao ya kazi. Mapema Machi 22 mwaka 2024, jeshi la polisi kanda maalumu Dar es Salaam na klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam DCPC waliunda kamati ndogo kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia ulinzi na usalama wa waandishi wa habari wanapokuwa kazini. Kamati hiyo iliyoundwa ya wajumbe 6 Machi 22 mwaka huu kwenye mdahalo wa majumuisho kati ya DCPC na jeshi la polisi. Wajumbe wa kamati hiyo walikuwa ni pamoja na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP John Malulu ambaye pia ni RPC wa mkoa wa kipolisi Temeke, Askofu Emmaus Mwamakula na Shehe wa wilaya ya Ilala Adamu Mwinyipingu. Wengine ni wakili Mkumbo Emmanuel, katibu mkuu wa DCPC Fatuma Jalala na Bakari Kimwaga, mwanachama wa DCPC. Kuundwa kwa kamati hiyo ni matokeo ya midahalo mitatu kati ya DCPC na polisi kuhusu ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari pamoja na kusimamia haki na sheria. Midahalo hiyo ilianza Novemba 2023 na kumalizia Februari 2024. Iliratibiwa na muungano wa klabu ya waandishi wa habari Tanzania UTPC na kudhaminiwa na shirika la IMS. Ilihusisha kanda maalumu yaani Ilala ikiwemo Temeke na Kinondoni, ambapo maazimio kadhaa ya kiutendaji yalifikiwa. Miongoni mwa maadhimio hayo ni kuwepo kwa mabonanza ya kimichezo kwa lengo la kujenga ukaribu, kuhakikisha usalama wa waandishi wanapokuwa kazini na hata katika operesheni za kipolisi, kuwepo kwa kanzidata ya waandishi wa habari ambayo inatambuliwa na polisi, lakini pia polisi kufanya kazi kwa karibu zaidi na uongozi wa klabu ya waandishi wa habari ya Dar es Salaam. Awali akimkaribisha kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Jumanne Muliro, mwenyekiti wa DCPC Samson Kamalamo alisema ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya polisi na waandishi wa habari umefunguliwa. Alisema ushirikiano huo unakwenda kuhakikisha ulinzi na usalama wa waandishi wa habari, pia kuwaepusha polisi dhidi ya maumivu yanayosababishwa na kalamu. Kamanda Muliro aliahidi kuwa polisi itaendelea kusimamia haki kama vile zinavyotambuliwa kitaifa na kimataifa, na kwamba anawahakikishia waandishi wa habari kuwa salama. Waandishi wa habari wa EATV waliokamatwa katika maandamano ya Chadema Septemba 23 mwaka 2024, Mariam na Peter, wanazungumziaje heka heka, kashikashi na kadhia ambayo wamekutana nayo katika majukumu yao ya kawaida ya kuandika habari ili kuihabarisha jamii, lakini pia ushauri wao kuhusiana na utendaji wa jeshi la polisi Kwa waandishi wa habari.
Nirudisha nyuma haijawahi, lakini ni changamoto yangu ya pili na katika hiki kipindi cha mwezi mmoja miezi miwili, yani ni mara ya pili nakamatwa na jeshi la polisi nikiwa natekeleza majukumu yangu. Kitu ambacho nilikuwa natamani sijui pia elimu iongezwe, kwa sababu kuna muda unakuwa unatekeleza majukumu yako kawaida tu, nakuta watu unakamatwa haupati nafasi ya kutoa taarifa, yani unapokonywa simu, unapokonywa nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo angekupo natamani pia sheria pia hizi za habari labda zingefanywa maboresho, hata taasisi nyingine, yani kama hivyo jeshi la polisi linafanya kazi, lifanye kazi yake, mimi mwandishi nafanya kazi, nafanya kazi yangu, lakini pia inapotokea labda imetokea nimekamatwa, watoe nafasi niwasiliane na viongozi wangu, kwa sababu mimi niko chini ya watu ambao wananiongoza, mabosi zangu, nitoe taarifa ili waweze kujua kwamba mtu fulani amekamatwa, yuko sehemu moja mbili tatu.
Lakini tukisema kwenye elimu, kuna wengine walikuja pale wakubwa kabisa na wana elimu za kutosha na wanajua kabisa. Sasa mimi sielewi kitu gani kinakuwa kinatokea. Kwa sababu kama hao mara nyingi tunaitwa, jamani njoeni, kuna habari sijui jeshi la polisi limekamata hichi, limefanya 1 2 3, limefanya maboresho, wiki inaenda kwa usalama, sijui nini na nini, tunashirikiana vizuri kabisa. Lakini zikija issue kama hii tunakuja kubadilikiana. Umeona? Tunakuwa kama Tom na Jerry, samaki urafiki wa Tom na Jerry na sekunde 30.
Naam, hadi hapa sina la ziada. Tunawapa pole wanatasnia wenzetu mliokutwa na kadhia hiyo. Tuendelee kuwa na imani na vyama vyetu pamoja na viongozi wetu wa vyama vyetu vya kihabari. Lakini pia karaa, madhira na kadhia tunazokutana nazo zitukomaze, zituimarishe, kutuchochea tuzidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika wito huu tulioitiwa na Mwenyezi Mungu kulihudumia taifa la Mungu. Nikumbushe tu umuhimu wa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki. Asante sana kwa kuacha maoni yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia kwa muda huu. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.